Wakati taifa la Kenya linapoidhimisha siku ya utamaduni, baadhi ya Wakenya hawana ufahamu wa siku hii, wakiongeza kuwa haikufaa kubadilishwa jina na kuwa siku ya utamaduni.
Nimeshangaa sana wakati nimeambiwa leo kuna sikukuu. Sikuwa najua kama kuna sikukuu. Juu mimi niliacha ikiwa Moi Day leo, wakati walitoa hiyo Moi Day, sijui waliweka nini, nasikia utamaduni. Wakati wa tuseme kama hii inaitwa Mashujaa Day, si ndio inaitwa Kenyatta? Hiyo tulikuwa tunaelewa juu walitoa Kenyatta wakaweka Mashujaa Day, hiyo tunaelewa. Lakini hii walitoa Moi Day wakaweka hii kitu wanaita eti utamaduni, hiyo kitu hatuelewi kabisa.
Hapo mmoja wa Kenya akisema kiini halisi cha kusherehekea siku hii hakijulikani, akiongeza kuwa kuwepo kwa mitandao kumechangia wengi wa vijana kukosa ufahamu wa utamaduni wao.
Siku ya leo inaitwa Utamaduni Day, haina impact kubwa sana kwa sababu hasa maeneo haya hujui utamaduni hiyo inafanyiwa wapi. Ni siku tu, sijui utahitaji, maana hakuna hasa kiini cha hiyo utamaduni uko wapi, ni akina nani wanao utamaduni. Wale hawakuona Moi kama sisi tuliona tukiwa wadogo, hawajui hasa wanarika hawajui Utamaduni Day ni nini. Imesahaulika ndio, lakini kwa sababu hakuna sherehe hasa. Unajua ingekuwa sherehe hiyo utamaduni ifanywe, hiyo utamaduni tuone hapa katika maeneo na watu wa tabaka mbalimbali wafanye utamaduni wao, ingeeleweka kweli imebadilika. Ingekuwa tu sherehe kama hii wanaitanga Mashujaa Day, kuwe na ile speech ya rais na wengine, hiyo ndio ingekuwa official, lakini hata watu hawajui kama ni holiday.
Nao vijana wamesema siku hii wanaichukulia kama siku nyingine yoyote ile, wakisema kubadilishwa jina kwa siku hii kutoka kwa siku ya Moi Day hadi siku ya utamaduni kumedidimiza mbwembwe za kusherehekea siku hii.
Kulingana na mimi naona today it's like ni kama tu normal day because hakuna, naona tu ni kama normal day tu, sioni kama kuna siku kuu yoyote. Hii Utamaduni Day enye ilikuwa inajulikana kama Moi Day, venye ilichange ikaitwa Utamaduni Day, watu walisahau kupata sasa like walisahau kama kuna siku ilikuwa inaitwa Moi Day, na venye ilichange ikaitwa Utamaduni Day, sasa ukapata watu ni kama wamesahau kama kuna siku inaitangwa Moi Day.
Isaac Musyoka, Undugu TV.